Mimi kwa jina naitwa Bonea Badima, ni mkaji wa Chalaluma. Chalaluma ni sub location, tuko chini ya Didaworede location, Witu division, Lamu County. Nafuga ng'ombe, nafuga mbuzi na kondoo. Sisi ni wafugaji. Mfugo ni maisha yangu na ni maisha ya jamii yangu, kwa sababu tunategemea huu mfugo. Mfugo kama sisi tunaamini sana mifugo, kwa sababu mifugo inatuletea mapato mazuri, na nafikiri kama si ukame hakuna kitu inakuletea mapato mazuri kama mifugo. Kwa hivyo kwangu mimi binafsi naona mfugo ndio uchumi bora kuliko kitu yoyote katika dunia hii. Pia jamii ya kabila yangu pia huwa wanachukulia hivyo. Ufugaji huwa ni kitu inakuletea mapato ya haraka haraka, lakini kwa hii shida ya ukame ndio imetuletea tatizo. Lakini kama si ukame hakuna, nafikiri hakuna mtu ama kabila wako na raha kama wafugaji. Katika kuelewa kwangu tumeona mabadiliko na hali ya anga saa hii vile inavyoenda, ni lazima tumesema, tukakaa tukasema ni lazima tubadilishe mwenendo. Hii project ama kweli tulianzisha kwa sababu ya ukame. Tumeona hali ya anga imebadilika na tumeona mifugo wamekuwa wengi zaidi, na kila ukame siku hizi, msimu wa ukame na msimu wa mvua, tunaona msimu wa ukame ndio inachukua long distance zaidi. Kama sisi ambayo tuko huku, tunapakana na Tana River, sisi ndio tunafunga Tana River tu. Ng'ombe wa Tana River wakiteremka huko kwanza wanatuteremkia sisi manyasi yote, unaona. Sasa tukaona hii shamba ni eka 50. Tumekaa na serikali na walitueleza kila kitu na tukaonyesha 50 acres, wakaleta surveyor wakapima, ndio kisha tukapata shirika inaitwa Resilience. Hawa Resilience ndio walitukujia wakatuambia hiyo 50 acres kwa saa hii hawawezi wakatufanyia kwa mara moja, lakini at least 15 acres tunaweza tukawafanyia, tukawapigia fensi na tutawasaidia na mbegu ili mupande mbegu ya manyasi ili ukame ikiingia tupate kujisaidia nao. Ndio sababu tukakubali tukatoa hii ardhi yetu na wakatusaidia, wakatulimia, wakatupigia fensi, na kwa bahati mbaya ama mzuri wakituanzia tu ukame haitaki kutupungulia. Kila ni nini ukame, tutoka hii shamba tuanze. Mbegu tuliletewa mara mbili, tukipanda haikui kwa sababu ya ukame. Na tukaonelea tukasema hii shamba tusiwache hivi hivi, tunaweza tukabadilisha mtindo mbadala. Tukiwa na generator, tukipata na generator, water pump, maji haiko mbali na sisi, tukifadhiliwa na pia mapipe ya kuvutia hiyo maji, hii shamba tunaweza tukaendesha wakati wa ukame na wakati wa mvua. Ndio huwa sana sana tunajaribu kuweka mkono hapa na pale kutafuta wafadhili ambayo watatusaidia hii miradi. Hii miradi ni ya kikundi ya watu 40 as a general, lakini ina recover wito mzima. Store ya hii shamba ishajengwa pale Witu, iko pale kwa veterinary, store ya kuhifadhi manyasi. Kwa hivyo hili shamba ni kitu registered na inajulikana na serikali, na tunaomba wafadhili, maana tunahitaji mambo mengi sana kwa hii shamba. Hiyo ndio kilio chetu.
Na pia nafikiri tukifanikiwa kupanda hiyo manyasi, kimea, kikuzwa, kila mmoja ambaye atakao na mifugo, si wa Lamu si wa Tana River, nafikiri watakuja kutununulia. Na wakinunua wafugaji wakija kununua manyasi kutoka kwetu, pia ni mapato mazuri kutoka mapato, tunaweza tukapata mapato mazuri ambayo inaweza kutuendesha mbele.